Napenda kuwapongeza sana watendaji wa taasisi hizi mbili, Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Chuo cha Uhasibu Arusha kwa maandalizi mazuri ya mafunzo haya yanayofanyika hapa mjini Morogoro. Ndugu washiriki, mafunzo haya ambayo sasa yapo katika awamu ya pili ni matokeo ya ushirikiano kati ya taasisi mbili nilizozitaja hapo awali, yaani Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na Chuo cha Uhasibu Arusha, ambazo zimeingia makubaliano, yaani Memorandum of Understanding, ya kushirikiana katika mambo matatu. La kwanza, kutoa mafunzo ya maadili na utawala bora kwa viongozi, kutoa ushauri kuhusu masuala yasiyo maadili, kufanya utafiti kuhusu masuala yanayohusu maadili. Napenda kuwashukuru na kuwapongeza nyinyi nyote kwa kuja kwenye mafunzo haya muhimu kwa ustawi wa uongozi katika nchi yetu na hatimaye kwa ustawi wa nchi yetu kwa ujumla. Hakika mmefanya uamuzi wa busara, kwani mtajifunza mambo mengi na mazuri sana kutoka kwa wataalamu wabobezi wa masuala ya maadili, uongozi na utawala bora. Ni matarajio yetu kwamba mafunzo haya yatasaidia kuleta mabadiliko chanya kwenye utendaji wenu wa kila siku katika maeneo yenu ya kazi ambayo ni mamlaka za serikali za mitaa. Pia napenda kuwakaribisha sana viongozi wengine kuhudhuria mafunzo haya awamu ya pili yatakayoendelea kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni 2026. Makundi ya viongozi ambayo yanaalikwa kushiriki ni pamoja na haya: kundi la wakurugenzi wa utawala na rasilimali watu wa wizara, taasisi na mashirika ya umma ambayo itafanyika tarehe 15 hadi 17 mwezi wa 4 2026 hapa Morogoro. Makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa taasisi za umma na wakurugenzi wakuu wa taasisi na mashirika ya umma ambayo itafanyika tarehe 22 mpaka tarehe 24 mwezi wa 4 2026 hapa Morogoro. Wajumbe wa bodi za taasisi na mashirika ya umma ambayo yatafanyika tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu 2026 mjini Morogoro na tarehe 3 hadi tarehe 5 mwezi wa 6 2026 jijini Mwanza. Pia kutakuwa na mafunzo ya wakuu wa idara na vitengo katika wizara, idara za serikali, taasisi za umma na mamlaka za serikali za mitaa na mashirika ya umma ambayo yatafanyika tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 6 jijini Arusha, tarehe 24 hadi 26 mwezi wa 6 2026 jijini Mwanza. Hivyo ninawasihi viongozi wote niliotajwa katika awamu hii kutumia fursa hii kuhudhuria mafunzo husika kulingana na ratiba niliyoitaja. Katika mazingira ya sasa ya utumishi wa umma, mafunzo ya maadili kwa viongozi ni suala muhimu sana, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna mtanziko mkubwa wa changamoto ya kimaadili kuanzia ngazi ya familia, jamii na hata taifa kwa ujumla. Maadili si suala la hiari, bali ni msingi wa uongozi bora. Viongozi wa umma mnatarajiwa kuwa kielelezo cha uaminifu, uwazi, usawa na uzingatiaji wa sheria katika maamuzi yenu ya kila siku. Maadili husaidia kuzuia migongano ya maslahi, matumizi mabaya ya madaraka, rushwa na upendeleo. Aidha, maadili hujenga utamaduni wa kuwajibika, kuimarisha nidhamu ya kiutumishi na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya umma. Uongozi wenye maadili huimarisha imani ya wananchi kwa serikali na taasisi zake. Wananchi wanapowaona viongozi wao wakitenda kwa haki, uwazi na uadilifu, huongeza ushirikiano, utii wa sheria na mshikamano wa kijamii. Maadili ni kinga ya maovu yote na nguzo muhimu ya utawala bora na maendeleo endelevu ya taifa. Ushiriki wenu hapa leo si wa bahati mbaya, unaonyesha imani ambayo wananchi na taasisi zenu zimeweka kwenu kutokana na utaalamu wenu pamoja na uwezo wenu wa kuongoza, kuhamasisha na kusimamia viwango vya juu vya maadili. Ninyi si viongozi tu, bali pia ni mabalozi wa mabadiliko ya maadili katika utumishi wa umma. Kupitia nyinyi viongozi ambao ni washiriki wa mafunzo haya, maarifa, misingi na miongozo ya maadili itawafikia viongozi na watumishi wengi walio chini yenu, na kwa pamoja tutajenga mfumo wa uongozi unaozingatia uwajibikaji, haki, uadilifu na manufaa ya taifa letu. Baada ya mafunzo haya, tunatarajia kuona matokeo chanya yatakayotokana na matunda ya mafunzo haya.
Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ambayo imepewa mamlaka jukumu kubwa kupitia katiba ile namba 182 na sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 wa mwaka 1995, ambao wamepewa majukumu makubwa mawili ni kusimamia na kukuza maadili. Lakini katika swala zima la kukuza maadili hatufanya kama kisiwa, tunashirikiana na wadau mbalimbali, na kama tunavyoona kwa mwaka 2004 Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ilisaini MOU ambayo inashirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha katika mambo makubwa matatu: ni kutoa mafunzo kwa viongozi wa umma, lakini vile vile ni kutoa ushauri kuhusu masuala ya maadili, lakini tatu ni kufanya utafiti kuhusu masuala ya maadili. Kwa hiyo katika kutoa mafunzo tulianza 2000 mwaka jana awamu ya kwanza na mwitikio ni mkubwa, na hii ni awamu ya pili ndio tumeanza hii Machi. Maadili ni kinga ya maovu yote. Wanasema 90% ya mafanikio ya taasisi yote ni uadilifu. Kwa hiyo kama ofisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeamua kuanza na zoezi zima kuzingatia ili kutoa mafunzo ili kuwakumbusha viongozi misingi ya maadili. Kama kiongozi wa umma anatakiwa afanyeje? Tuna kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma kwenye kifungu cha 6 kinaeleza misingi ya maadili ya viongozi wa umma kwamba lazima awe mzalendo, ajiepushe na mgongano wa maslahi, asitumie madaraka yake vibaya, asitumie rasilimali za umma vibaya, kiongozi awe mfano, awe kioo kwa jamii anayoiongoza. Kwa hiyo haya mafunzo yanamsaidia kiongozi wa umma namna anavyofanya afanye maamuzi kwa kuzingatia misingi ya maadili. Sisi kwa kutambua umuhimu wa wastaafu tumeungana na wastaafu ambao ndo viongozi wetu wametumikia serikali kwa uadilifu. Kwa hiyo tuko nao kwa ajili ya kuchota baraka, kuchukua uzoefu. Kwa kila session inaongozwa na mstaafu. Na hapa tunaye ambaye ni kamishna wa Tume ya Utumishi wa Umma Nasoro Mnambila, yeye ndio kiongozi wa hii timu. Lakini vile vile tunaye Simba Kanali na mkuu wa mkoa mstaafu Joseph Simbakalia ambaye naye ni timu ya uwezeshaji. Lakini tuna Matthew Kirama ambaye ni katibu na mtendaji mkuu wa taasisi ya utumishi wa umma. Kwa hiyo niwatoe wito kwa viongozi ambao wamepata mwaliko lakini wengine hawajafika, na tumepanga ratiba mbalimbali, tumepanga vituo vitatu: Morogoro, Arusha na Mwanza. Na ratiba tumepanga makundi. Kwa hiyo kiongozi anaangalia ni nafasi gani, ni eneo gani ambayo anaenda kwenda. Na kweli niseme kabisa kila viongozi akizingatia maadili, Tanzania inaweza kupona. Hatuna mtu mwingine wa kutujengea maadili. Ni kila mmoja akizingatia maadili kwa ngazi ya familia, jamii, watumishi na viongozi wa umma. Tukizingatia maadili, hiyo ndio msaada na dawa na suluhisho ya kuponya taifa letu.
Nashukuru waandaaji wa mafunzo haya. Mimi naamini kabisa mafunzo haya yatatujengea uwezo kuwa na maadili mema kwenye uongozi tunaenda kutumika huko kwenye nafasi zetu. Lakini kubwa ambalo tunaona kabisa kwamba mafunzo haya tukiyazingatia wote, nchi hii itabadilika, kwa sababu kiongozi anayefuata maadili kwenye taasisi yake mabadiliko lazima yawepo. Kwa hiyo kwa mafunzo haya imani yangu kubwa kwamba tutaenda kujengewa uwezo kuwa waadilifu, kuhakikisha kwamba taasisi tunazoziongoza zinakuwa na weledi, lakini wale wale wenzetu ambao hawajabahatika kufuata mafunzo, sisi tutakuwa mabalozi kuhakikisha kwamba kwenye taasisi tunazoongoza tutajengeana uwezo kuhakikisha kwamba tunakuwa na maadili mema ambayo yatasababisha taasisi zetu zionekane kwenye jamii tunaongoza kwamba ni taasisi bora zinazotoa huduma kwa haki bila upendeleo. Ili kuwaomba wale ambao hawajashiriki mafunzo haya, nafasi bado ipo na tume imeandaa mafunzo kwa program. Kwa hiyo kama mlivyosikia waandishi wa habari, mafunzo haya yataenda mpaka mwezi wa 5. Kwa hiyo ambao bado hawajashiriki, nafasi bado iko wazi, waje washiriki, wahakikishe kwamba na wao wanakuwa mfano kwenye taasisi zao.